Ni shirika lisilo la serikali linalofanya kazi kwa kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanaotoka kwenye mazingira magumu wanasaidiwa na kuweza kupata elimu, ikiwa ni moja ya nyenzo za wao kuondokana na umaskini, lakini pia kuweza kusaidia jamii zao na pia kuweza kusaidia taifa kwa ujumla. Kwa miaka takribani 16 tumekuwa tukifanya kazi katika kuhakikisha kwamba wasichana hawa na wavulana katika ngazi ya primary wanapatiwa elimu bila kujali hali yao ya kiuchumi, hali yao ya kimwili, lakini pia na jiografia ya mahali wanapotokea. Na mpaka sasa kwa ngazi ya sekondari tumefanikiwa kuwasaidia watoto takribani 590,000 kuweza kwenda shule, lakini pia watoto takribani 5,600 kwa ngazi ya vyuo vikuu kwa maana ya diploma pamoja na degree. Toka kuanzishwa kwake CAMFED mwaka 2006 mpaka kufikia sasa tumeweza kuwasaidia watoto takriban 590,000 kwenda shule kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Lakini kwa ngazi ya vyuo vikuu na kwa maana ya degree na diploma tumeweza kuwasaidia watoto 5,700 kuweza kupata elimu. Lakini sambamba na hili, kwa kutambua kwamba ili mtoto aweze kusoma hahitaji tu financial na material support, tuna miradi mbalimbali ya kumwezesha mtoto kupata life skills, elimu ya stadi za maisha, ili kumfanya aweze sasa kuishi shuleni, lakini pia kukabiliana na hali ya maisha ambayo yuko naye. Programu hii inafanywa na wasichana ambao wanakuwa trained kama pia educators kwa ajili ya kuweza kuwasapoti watoto wenzao wanapokuwa shuleni, lakini at the same time kwa ajili ya kuweza kuwasapoti kwenye jamii kule ambako ikionekana mtoto anahitaji msaada wa ziada ili asiweze kudrop shuleni, kwa kuwaunganisha na structure mbalimbali za kiserikali na kijamii ambazo zinaweza kumsaidia. Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa ni uwepo wa wahitaji zaidi kuliko uwezo wa shirika. Na kwa sasa tunafanya kazi na serikali katika kuhakikisha kwamba kwenye huu mchakato wote wa maboresho ya sera, mitaala na miongozo mbalimbali, tunakuwa na sera, mitaala na miongozo ambayo ina uwezo wa kuakomodate watoto wote kuweza kwenda shuleni bila kujali hali zao za kiuchumi na umbali wa kijiografia. CAMFED makao makuu ya ofisi kwa hapa Tanzania tuko Dar es Salaam, lakini tunafanya kazi ndani ya mikoa 10, halmashauri 35, ndani ya shule 893.
Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa shirika la CAMFED. CAMFED ilinisapoti nikiwa kidato cha pili kwa elimu ya sekondari. Ilinisapoti kutokana na kukosa mahitaji ya msingi ya kwenda shule baada ya kuumwa muda mrefu kwa baba yangu, ndipo nikakosa hayo mahitaji na kupelekea kukosa kwenda shule. Nilipata sapoti hiyo na ikanisaidia mimi kuweza kumaliza kidato cha nne, na baadaye pia iliweza kunisapoti kwa kunipa mafunzo ya elimu ya stadi za maisha ambayo nimeyatumia kwenda kuwawezesha wanafunzi wenzangu ambao wanapitia changamoto mbalimbali wakiwa shuleni, ili waweze kuvuka salama kipindi ambacho wapo shuleni na kuepukana na hizo changamoto na namna kuweza kuzitatua. Kwa kifupi, napenda kuwashukuru sana shirika la CAMFED kwa kazi ambayo wanaifanya, lakini haswa haswa kwenye upande wa elimu ya stadi za maisha. Hii imekuwa mwongozo mkubwa sana kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na kuweza kupata mahitaji yao ya msingi, lakini pia kupitia hii elimu imekuwa kama tija sana sana kwenye swala zima la kupunguza mimba za utotoni, utoro kupunguza, pamoja na kuongeza ufaulu kwa wanafunzi kupitia elimu ya stadi za maisha ambayo wamekuwa wakifanya wawezeshaji wa elimu ya stadi za maisha mashuleni.
Jina langu naitwa Mwajuma Idrisa Hima, ni mnufaika wa shirika la CAMFED. Nilikutana na CAMFED kidato cha pili, walianza kunisapoti mahitaji ya shule, na baada ya hapo kumaliza kidato cha nne nikapatiwa ujuzi wa kuwa mwezeshaji wa kipindi endelevu cha mpito, ambapo katika kipindi hicho tunajihusisha na masuala mazima ya kumvusha salama kijana wa kike kuelekea utu uzima. Nawashukuru sana shirika la CAMFED, Mungu awazidishie wanapotoa na waendelee kutoa, kwa sababu kuna watoto wengi wana uhitaji na shirika linakuwa haliwezi kuwafikia watoto wote. Kama sisi tulivyofadhiliwa, tulikuwa watoto 25 ambao tuna uhitaji, lakini tuliopata support kwa kipindi kile tulikuwa 14.
Kwa hiyo shirika liendelee kujitolea kwa moyo mmoja, waendelee kusaidia watoto wengine. Lakini pia kwa watoto ambao hawajapata support ya CAMFED, sio mwisho wa maisha, wasikate tamaa, wasiache shule, wasome kwa bidii. Ipo siku tu itafika nafasi yao, watapata nafasi ya msaada ama Mungu atawafungulia sehemu nyingine, sio mpaka CAMFED tu ndio iwasapoti. Lakini pia naishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana kwa hali na mali na shirika la CAMFED, na kama kwenye masuala ya nursing na midwifery, Wizara ya Afya tumeiona iko karibu sana na shirika la CAMFED. Tunawashukuru sana, waendelee kuwa karibu na sisi, tunawahitaji, kwani ukimwelimisha mtoto wa kike umeielimisha jamii, lakini pia unakuwa unalisaidia taifa kunyanyuka kwa kupunguza mimba za utotoni, utolo, ndoa za utotoni. Msichana akijitambua, jamii inakuwa shwari.